Mpango wa baadhi ya klabu vigogo barani Ulaya kuanzisha ligi mpya iitwayo European Super League ESL unapingwa vikali. Klabu zinazohusika na ESL zimesema ligi itanufaisha mpira wa mguu kwa ujumla, lakini wakosoaji wamesema huo ni uamuzi uliotokana na tamaa. Tayari klabu hizo 12 zimesaini mkataba wa kujiunga na ESL, zikiwemo 6 kutoka ligi kuu ya England ambazo ni Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Manchester United na Tottenham, zitakazoungana na AC Milan, Atletico Madrid, Barcelona, Inter Milan, Juventus na Real Madrid. Klabu hizo zinapendekeza michuano hiyo kufanyika katikati ya wiki na timu zikiendelea kushindana kwenye ligi za mataifa yao. ESL itakuwa na timu 20 zikiwemo 12 zilizoasisi ligi pamoja na zingine 3 ambazo hazijajiunga bado, ambapo zitakuwa wanachama wa kudumu na hazitaondolewa kamwe. Timu 5 zilizosalia zitapaswa kufuzu kuingia kwenye michuano hiyo kila mwaka. Ligi hiyo itakuwa pinzani kwa ligi ya mabingwa Ulaya iliyopo sasa. Hatua hiyo imekosolewa na mashabiki, wachambuzi na vyama vya mpira ikiwemo ligi ya England. Kuna hofu pia kuwa ESL itazifunika ligi zingine kwa kuvutia watazamaji wengi zaidi wa runinga. Ligi hiyo inatarajiwa kuingiza fedha nyingi kuliko michuano mingine ya Ulaya na hivyo kuwafanya wachezaji wa klabu husika kulipwa zaidi. ESL inatarajiwa kuanza Agosti kila mwaka na mipango ya kuizindua ikisubiri muda mwafaka. Timu 20 katika ligi hizo zitagawanishwa katika makundi 10 zikichuana nyumbani na ugenini. Tatu bora kwenye kila kundi zitasonga mbele kwenye hatua ya robo fainali, ambapo timu katika nafasi ya 4 na 5 zikicheza mechi 2 nyumbani na ugenini kuwania nafasi 2 zilizosalia. Baada ya hapo kutakuwa na hatua ya mtoano kama kawaida, zikicheza mechi 2 kama inavyofanyika katika ligi ya mabingwa Ulaya, na fainali itafanyika mwezi wa 5. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limezionya klabu zitakazoshiriki kwenye ESL kuwa litazipiga marufuku kwenye michuano yote mingine ya nyumbani Ulaya na duniani kote. Wachezaji pia wanaweza kuzuiliwa kuwakilisha timu zao kwenye kombe la dunia. Rais wa UEFA Aleksander Ceferin amedai kuwa ligi ya ESL ni mpango wa aibu wenye ubinafsi na ni sawa na kuwatemea mate usoni wapenzi wa soka. Sote tunapinga mpango huu wa kijinga, amesema Ceferin. Hata hivyo, klabu kubwa za Ufaransa na Ujerumani zimegoma kujiunga na ESL. Wakati huo huo, ESL inajaribu kuzuia vikwazo vyovyote ambavyo UEFA au FIFA zinaweza kuviweka ili kuzuia kuundwa kwa ligi hiyo.